Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua Jukwaa la KTN. Tunazungumzia nafasi za ajira kwa vijana tukiangazia mpango wa Generation Kenya. Studioni ni naye Gideon Murenga ambaye ni meneja wa mafunzo na ubora, na vile vile Rispa Alia ambaye amenufaika ama kufaidika kutokana na mpango huu. Bwana meneja Gideon, ulizungumzia ama Alia alizungumza kwamba yeye amefanya media law lakini amejipata akifanya kazi ya retail. Ni vigezo vipi ambavyo mnaangalia? Kwa maana pengine tunazungumzia hapa lakini vigezo viko juu sana. Pengine kuna vijana ambao wanatuangalia wangependa sana kujiunga na Generation Kenya. Ni vigezo vipi ambavyo mnaangalia?
Asante. Generation Kenya huwa tunaangazia sana na labda Rispa ni ile nitasema special case.
Yes.
Kwa sababu kuna ile minimum requirements ambayo huwa tunaangalia sana ni form 4, awe amaliza darasa la 4 na ako na D plus and above
Naam. Kidato cha nne.
ya kidato cha 4 na yuko na D plus and above, basi hao ndio ambao tunaangalia kama ile minimum qualification ya kuweza kujiunga na Generation Program.
Naam. Naam. Ah. Naam.
Na huo ni mpango mmoja. Mpango mwingine ambao ni wa retail ambao Rispa alifanya na tuka mwingine wa customer service, huwa tunaangalia C minus and above. So akiwa amepata alama ya C minus and above, basi anaweza kujiunga na huo mpango. Na ule wa tano ambao ni wa mwisho wa sewing machine, huwa tunaangalia tu ile darasa la 8.
Naam.
Mora amekamilisha darasa la 8, basi anaweza kujiunga na mpango huo. Kwa hivyo hiyo ni minimum qualification, lakini unaona kwa sababu ya changamoto ya ajira unapata kwamba katika madarasa yetu tumeweza kuwasajili vijana wengi ambao pia wana zile shahada za zile degree katika zile area, different areas.
Naam. Naam.
So kwa sababu hiyo tu ni minimum qualification, lakini kwa sababu ya changamoto ya kazi, basi hatuwezi sema kwamba kama yeye alikuwa na degree kwamba tuweze kufanya discrimination, hapana. So kwa hivyo tuna wengi, hata kuna madarasa yetu wengine tulikuwa na watu ambao walikuwa na masters program na wakakuja kujiunga na mafunzo yetu kwa sababu waliona hiyo ndio njia ambayo rahisi wao kuweza kupata kazi.
Naam.
Yeah. Alafu pia kitu kingine labda kabla kama ni pia tunaangalia miaka, kwa sababu tunaangalia ile youth bracket.
Naam, naam.
So kwa sababu ile youth bracket huwa tunaangalia kati ya miaka 18 na 35. Na hivyo lazima wakuwe kwa hiyo youth bracket ndivyo tuweze kuwasajili kwa huo mpango wetu.
Namaanisha ukiruka 36 wewe si youth tena. Nilikuwa nafikiria youth ni mpaka 40.
Wewe sasa sio youth tena.
Mbona unanitia wasiwasi sasa? Naona kama na mnapatikana wapi? Hapa tu Nairobi ama katika maeneo mengine Kenya? Kwa sababu kuna yule kijana ambaye anatuangalia akiwa Turkana, je, ana uwezo upi ama nafasi ipi ya kuweza kujiunga na Generation Kenya?
Yeah, so kueleza kidogo hapo, Generation Kenya tuko katika kaunti 27 kufikia sasa. Tuko na vituo zaidi ya 35 ambazo tunafanyia mafunzo.
Naam.
Tuko na vituo Nairobi, tuko na vituo ukienda hadi Siaya, Bungoma, ukienda Mombasa, tuko na vituo. Kwa hivyo yule ambaye anaweza taka kujua zaidi anaweza tembelea tovuti yetu ya kenya.generation.org. So ukienda kwenye tovuti yetu ya kenya.generation.org anaweza kupata maelezo zaidi kwanza kuhusu mpango huu. Vile vile anaweza kujua vituo vyetu ambapo mahali viko, na tuko na mtindo wa kielektroniki ambao tunatumia kuweza kuwasajili.
Naam.
Kwa hivyo wanaweza ingia tu pale, kuna zile requirements wataweza kujaza, alafu baadaye wanaweza kupigiwa simu na mtu kuweza kufuatilia ama kuweza kuwapigia simu kujua wako wapi na wanaweza kujiunga na vituo gani. Kitu kingine tu labda kutaja hapo ni kwamba kati nimeongea kuhusu miaka na ile requirements ya shule, vile vile kuna yale malipo ambayo wanafanya ambayo wanafaa kupeana, na ile tu tunaita tu ni commitment fee ambayo ni kama shilingi 3,000 yake.
Naam. Naam.
Na hiyo ni commitment fee ni kwa sababu ile kitu ambayo ilifanya tukaanzisha hiyo ni kwamba kidogo hapo awali tulikuwa na changamoto ya zile commitment. Mtu anajiunga na mpango huo na mafunzo, baada ya wiki mbili hataki tena. Kwa hivyo tulikuja gundua kwamba wakati tuliintroduce hiyo commitment fee, wao wakijitokeza, wakishalipa, unaona ni kwamba mtu amejitolea, yuko tayari kusoma. Na ukiangalia hiyo 3000 shillings haiwezi kagaramia zile gharama zote za mafunzo. Kwa hivyo tu kutaja pale ni kwamba pia mpango wetu umeweza kufadhiliwa na vile vile umeweza kufadhiliwa na McKinsey and Company ambao pia ndio waanzilishi wa mpango huo.
Naam. Naam.
USAID ambao pia wanaweza kufadhili, wanafadhili mpango wetu. Tuko na Swedish International Development Agency ambayo ni SIDA, pia wameweza kufadhili mpango wa Generation, na vile vile Safaricom Foundation pia tumeweza kushirikiana. Kwa wote kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya kuweza kuhakikisha vijana wanapata ajira.
Naam.
Yeah.
Ukiwa kijana Alia, natumai kwamba hujapita umri wa miaka 35, utasema nini kuhusiana na desturi ya vijana humu nchini? Wewe ambaye umekuwa hapa na nitakuita kama success story, utasema nini kwa vijana ambao wanakutazama, ambao pengine wamekaa nyumbani na wamepoteza tumaini wakifikiria kwamba haiwezekani? Unaweza kusema nini?
Mahali country yetu imefika kwa sasa, I think ukipata kazi ama opportunity kama hii, shikilia hadi ufaidike, unaona? Kwa sababu haikuwa rahisi kwangu, ilikuwa ngumu sana actually. Ndio mwishowe at least nimefaidika. Nimekuwa at my place of work, huu ni mwaka wangu wa tatu, na I can say for sure nitabaki tu hapo, ni akiapply hizo skills zenye umelearn kutoka Generation. So tukipata opportunity kama hii tujisaidie.
Naam.
Yeah. Kwa sababu kwa sasa kupata kazi kwa hii nchi ni ngumu.
Naam.
So yeah.
Na Bwana Meneja, tukizungumzia kupata kazi ni ngumu. Je, Wakenya wengi wanasema kwamba ukabila umetawala ofisi nyingi. Mnapopeleka majina ya watu ambao wamefuzu, ni changamoto zipi ambazo mkabiliana nazo? Kwa mfano, unapeleka kwenye kampuni unapata ni jina ya watu ama majina ya watu kutoka sehemu ya Kenya ndio wamepewa hiyo kazi, ama waliokataliwa, ukiangalia na ufanye utathmini kabisa kwa undani, utagundua kwamba kuna ukabila. Tuelezee kuhusiana na ukabila na ajira.
Kwa kweli nakubali kwamba kuna hiyo changamoto. Na ile kitu ambayo imetusaidia kama Generation, kwa sababu lengo letu ni kuweza kusaidia vijana kupata ajira.
Naam.
Kwa hivyo kabla hata tuanze mpango huo, tulikuwa tunajiuliza tunafaa kufanya nini ndipo tuhakikishe kwamba hiyo ndoto au ile lengo letu tumeweza kufikia yale malengo.
Naam.
Na moja ya changamoto ambayo ilikuwepo ni hiyo kwamba tunaweza tukaamua kufanya kazi na mwajiri fulani na labda kukuwe na unaona ile discrimination kwamba anataka mtu wa aina fulani na hataki mtu wa aina fulani. So kwa hivyo nilipoeleza ule mfumo ambao tunatumia ni kwamba tutaanza kwanza na ajira, tujue kwamba kuna nafasi wapi. So tunaanza kufanya kazi na waajiri kwanza. Tukishafanya pia tutaweza kufanya zile tathmini kujua kwamba ni mwajiri wa aina gani na anaajiri watu wa aina gani. Kwa hivyo tunaangalia hiyo pia, yule mtu ambaye, yule kijana ambaye tutamtafutia kazi pale atakuwa anafanya kazi ya aina gani, ile tunaita decent work. So tutaangalia hiyo decent work, tufanye hiyo assessment, tuhakikisha kwamba hizi ni kazi ambazo zitawasaidia. So kabla tufikie ile step ya kuanza kutengeneza ile curriculum ndio tuweze kuwasajili, lazima tumeshafanya hiyo groundwork tayari na tumehakikisha kwamba hawa employers ambao tunafanya kazi nao na hii sekta ambayo tunaenda kuajiri hawa vijana tayari inawezesha hiyo decent work environment.
Naam.
Kwa hivyo kwetu hatujakuwa na changamoto hiyo kwa sababu tunaanzia kwa waajiri kwanza. Tukishamaliza ile kufanya ile tathmini katika ile area ya waajiri, ndipo tunaenda kuwasajili vijana. So kwa hivyo hii imetusaidia sana kwa mpango wetu, na wale vijana wote ambao wamepitia mpango wetu hawajakuwa na changamoto yoyote kuhusiana na mambo ya ukabila, na wale waajiri ambao tunafanya kazi nao wameshirikiana nasi vizuri sana.
Naam. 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 Kando na hiyo, kuna changamoto ambazo mnakabiliana nazo ambazo mnaona zinawarudisha nyuma hasa katika azma yenu ya kuwasaidia Wakenya wengi hasa vijana kupata ajira.
Kidogo kawaida sisi kama mpango hatujaweza kufikia kile kiasi au kile kiwango cha vijana ambao tunafaa kufikia, kwa sababu kuna vijana wengi sana. Kwa hivyo hii ni changamoto kubwa kwetu, kwa sababu inatupasa tuweze kushirikiana na washikadau wengine kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia vijana wengi zaidi.
Naam.
Na kidogo tumeanza kushirikiana na serikali, na nikitaka tu kuwashukuru Wizara ya Elimu, haswa idara ya elimu na mafunzo ya kifundi, ambao tumeweza kushirikiana nao sana. Kwanza kabisa mtaala wetu wa sales and distribution na ule wa financial sales umekwisha thibitishwa tayari na mamlaka ya elimu na mafunzo ya kiufundi.
Naam.
Na hivyo basi kwanza ni kumaanisha wamepatia ile recognition kwa hiyo programu yetu. Vile vile kuna zile vituo ambazo zinakuwa run under counties kama zile vocational training center na TVET institutions ambazo tumeanza kushirikiana nazo. So hiyo transition inachukua muda kidogo, na hiyo imekuwa ni changamoto. Tumeanza lakini hatujafikia kile kiwango ambacho tunataka kufikia, kwa sababu tunaona kwamba tukipitia hizo TVETs, na tunajua kwamba TVETs ndio ile base ambayo vijana wanafaa kupatiwa ule ujuzi wa kazi.
Naam. Naam.
Tumeenda polepole kiasi, so tutasema hapo inaenda polepole, lakini tunajaribu.
Naam. Asante sana Bwana Gideon Murenge, tungependa sana kuendelea lakini muda umetupa kisogo. Asante sana vilevile Rispa Alia, kila laheri. Na mtazamaji vilevile shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye jukwaa la KTN. Tunakomea hapa katika muda usiokuwa mrefu, tutakuwa nawe kwenye taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Shukran kwa kutazama, naendelea kutazama runinga ya KTN News.